Ghala ya mafuta au depo ya mafuta imepigwa nchini Kuwait na Iran. Katika majibu ambayo Irani wanayajibu kwa vitendo vya Marekani kuendelea kuishambulia kwa nguvu sana Iran, kwa sababu kama mnakumbuka, Donald Trump amesema kuwa tutaendelea kuishambulia Irani mpaka warudi kwenye meza ya mazungumzo. Kabla sijaendelea sana, wa ndugu zetu tunaotufuatilia, video zetu zitakuwa zinaonekana sasa kwa muonekano huu, na tulikuwa na video ambazo pembeni hapa tunaweka picha ambayo inaonyesha matukio ya mashambulio na nini. Kwa kidogo YouTube wamekuwa very strict katika hilo, na wametutumia email na wakasema siku sio nyingi hii channel yetu pia wanaweza wakaipiga chini, kwa sababu nadhani wanakumbuka kinachoendelea pale, na mataifa mengi ya Ulaya yamewekea vikwazo IRGC. Kwa hiyo kuendelea kuonyesha zile picha, manake wanakutoa wanakuambia umeenda nje ya sera zetu za YouTube. Kwa mtatusamee, picha zetu sasa hatutaonyesha tena picha, sisi tutaleta uchambuzi ili muweze kuelewa ni nini kinachoendelea duniani. Kwa hiyo labda tutaweka picha chache za hizi picha mnato, lakini sio zile video. Video tumeonyesha mara nyingi sana, nafikiri mnakumbuka pia niliwahi kuongea hapa kuwa hii ni riski na tumejitolea hivyo. Ndio maana unakuta wachambuzi wengine hawaonyeshi chochote. Tunamfahamu bwana mmoja anaitwa Ibrahim Rabi, huwa haonyeshi chochote, ni kwa sababu alikuwa na channel kama hivi hivi, akiwa anaonyesha kila kitu ili watu waone, lakini mwisho wa siku masharti ya YouTube ndio kidogo yanakuwa yanatuletea shida. Kwa hiyo nadhani mtakuwa mmenielewa, na tuna backup account nyingine ya YouTube. Iwapo hii ikipigwa chini, basi tutahamia kule kwingine. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia, ninyi ni watu muhimu sana. Naomba tuendelee hapa sasa. Kama nilivyosema kuwa ghala ya mafuta nchini Kuwait imepigwa sasa na Waajemi na wametumia drones, maana hii ndio imebaki silaha kubwa sana kwa Irani pamoja na kuwa kuna makombora pamoja na hiyo, lakini drone pia imekuwa mojawapo ya silaha muhimu sana kwa jeshi la IRGC. Na hii ni droni aina ya Shahidi 136 ambayo wengine huwa wanaita kamikaze. Kamikaze ni drone ambayo imekuwa na ufanisi mkubwa sana hasa kwenye uwanja wa kivita, na kwenye uwanja wa kivita ambapo sasa Irani amekuwa akiitumia hii drone, na drone hii kwanza upekee wake kwa sababu ni one way go, maana yake ni drone ambayo huwa hairudi, tofauti na drones zingine ambazo unakuta Irani wanazo, hata Marekani wanazo au Israeli wanazo. Ni drones ambazo huwa zinaenda na baadaye zinarudi, kwa maana kuwa kuna kituo commanding center ambayo wanazituma zile drone na zinaenda. Lakini tunapoongelea kamikaze, tunapoongelea hizi drones ya ushahidi, kwa sababu kamikaze ni jina ambalo walitoa, maana ni jina lililotokea Urusi kule, lakini pale wanaita Shahidi, na hii ni Shahidi 136. Drone ya Shahidi 136 ni drone ambayo yenyewe ikienda imeenda, kwa maana kuwa inajazwa taarifa na GPS na inajazwa taarifa kwa maana kuwa misheni yake inakuwa imekamilika hata kabla haijaondoka. Kwa mission inakuwa imekamilika, ndio maana wanaita suicide drones, kwa sababu hii ikienda huwa hairudi. Na tunajua kwanza uwezo wa hii, na uwezo wake ni unaona, ina uwezo wa kubeba kilo 50 mpaka kilo 70, lakini pia ina uwezo wa kwenda umbali wa kilomita 2500, umbali wa kilomita 2500. Pia vile vile ina uwezo wa kuchanganya rada, kuzichanganya rada. Ni drone ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kupiga maeneo ambayo ni ya maeneo ya kijeshi, lakini kupiga maeneo ambayo zimejengwa rada, kupiga maeneo ya miundombinu Na ndio maana hii drone sasa inakuwa muhimu sana kwa taifa la Waajemi ambayo ndo imeendelea kufanya vizuri sana katika uwanja wa vita. Kitu kingine sasa ambacho tumekuwa tukikiongea hapa kuwa hii Waajemi wanatumia kitu inajulikana kama asymmetric warfare. Tunajua kabisa hatuwezi kupigana uso kwa uso na Marekani kwa sababu uwezo wetu sisi Irani kupigana na Marekani ni mdogo. Marekani ana jeshi kubwa sana, hata wiki moja haitachukua. Kwa ndani ya wiki moja tu Irani itakuwa imeisha. Lakini tunachokifanya ni kutumia sasa hiyo asymmetric warfare, kwa sababu Marekani hapigani moja kwa moja kutokea kwenye ardhi ya Marekani. Marekani anapigana kupitia washirika wa kikanda wale na washirika, sorry, sio washirika wa kikanda, maana washirika wa kikanda ni wa Iran. Washirika wale wa Ghuba ya Uajemi, mataifa yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi. Kwa Marekani anapigana kupitia wale. Kwa sisi tutakachokifanya, tutaendelea kupiga haya mataifa mahali ambako kambi zao zilipo. Na sio tu kambi, mpaka ikibidi miundombinu yao, mpaka wamwambie Marekani aondoke, kwa sababu Marekani yeye hapigani kutoka kwenye ardhi ya nyumbani, na akiamua kupigana kutoka kwenye ardhi ya nyumbani, basi itabidi atumie zile B2 Spirit Bombers ambazo na zenyewe inaaminika ziko hapo Mashariki ya Kati, hususan pale Qatar Al Udeid Air Base, ambapo ndio kambi kubwa sana ya Marekani iko pale. Kwa hiyo ndio maana hii tunaita wanatumia asymmetric warfare, yani vita ambavyo unampiga adui kwa gharama ndogo. Nikiongea hivyo ni kwa sababu gharama ya hii drones au hizi drones wakizitengeneza, drone moja inagharimu dola za Kimarekani 20,000 mpaka 30,000, ambayo sasa wakati hii droni imeondoka au imetumwa kwenda kupiga mahali, wale watalazimika kutumia mifumo ya ulinzi, ambayo mifumo ya ulinzi ukiangalia zile interceptors au yale makombora ambayo ndio yanaenda kuintercept hizi drones kutoka kwenye mfumo wa ulinzi, unakuta ile interceptor moja gharama yake inakuwa ni kama dola milioni 4. Sasa ukiongelea dola milioni 4, maana yake unaongelea karibia bilioni 10 za Kitanzania, wakati wale wanatumia dola 20,000 ambayo ni sawa na milioni 50. Kwa hiyo vita kwa upande wa Marekani pamoja na Israeli vinakuwa vina gharama kubwa sana kuliko Iran. Sasa kwa nini nimekuambia asymmetric warfare? Kwa sababu kumbuka, kuna washirika wa Marekani ambao wako pale kwenye ile Ghuba ya Uajemi, na washirika hawa wa Marekani imemlazimu Marekani apeleke mifumo ya ulinzi pale kwenye haya mataifa. Na maana kuta kuna mataifa kama Kuwait, kuna mataifa kama Bahrain, kuna mataifa kama Jordan, kuna mataifa kama Qatar, kuna taifa kama Saudi Arabia. Kote huku imebidi wapeleke mifumo ya ulinzi. Na juzi hapa nitakuja kukuambia vizuri, umeona Saudi Arabia wameingia tena kwenye mgogoro na Wahuthi wa Yemen. Na bado Wahuthi kupitia makombora wameweza kupiga baadhi ya viwanja ndani ya Saudi Arabia, viwanja vya ndege, kwa sababu ilianza na viwanja vya ndege vya Sanaa pale Yemen ambapo Saudi Arabia walipiga pale. Okay, na baada ya hapo basi ndio iko. Kwa hiyo unaona sasa Wahuthi wao wamepiga hii na ukumbuke Saudi Arabia imepigika. Na kwa nini imepigika? Kwa maana kwa Saudi Arabia ni kubwa, kwa hiyo mifumo ya ulinzi pale Saudi Arabia ina maana iweze kukava eneo kubwa. Kwa hiyo sasa hii mifumo ya ulinzi ambayo Marekani amewapa hawa waumini wake ama washirika wake katika haya mataifa ya Ghuba ya Uajemi, ina maana wanazidiwa, na kuzidiwa kwao ni kwa sababu ya hizi drones, ndio maana ya ile asymmetric warfare, yani wapigana mtindo wa vita vya kisasa vya kumchosha adui. Maana hizi drone mfano zikipigwa nchi zote tano, na nchi zote tano sio mifumo ya ulinzi iko kila mahali, hapana. Na ndio maana unakuta sasa kama Kuwait, hii ghala ya mafuta ya Kuwait yenyewe imepigwa na kupigwa, matokeo yametokea. Na ndio maana nikakwambia tu, bahati mbaya siwezi kukuonyesha hizo picha hapa kwa sababu ya masharti ya YouTube, lakini nyinyi mnajua nimekuwa nikionyesha picha mara nyingi sana ya matukio ambayo yanaendelea, na kama nilivyosema mwanzo pale, niliwahi kuongea kuwa hii ni riski, na nafikiri riski yenyewe sasa ndio hii ambayo YouTube wametuambia, wametuandikia email Huwa natumia video za watu wengine na hivi, kwa sababu sisi hatuko kwenye uwanja wa vita, kwa lazima tuchukue kutoka kwa watu wengine alafu tukuwekee hapa, lakini kidogo inaleta shida. Lakini kitu kingine ndo kama nilivyokuambia, Jeshi la Mapinduzi ya Kiislamu wameliharamisha kuwa lile ni kundi la kigaidi. Kwa hiyo ukiwa unaonyesha picha zao wanakufuta, wanakuondoa. Maana wao ndo wameshika kwenye mpini, sisi tumeshika kwenye makali. Wakitikisa kidogo basi ndivyo hivyo. Lakini tunahitaji kuendelea kuwapeni uchambuzi wa taarifa kutoka Mashariki ya Kati na duniani kote. Lakini kwa mtu tusamee, video zetu zitakuwa ni za namna hii kama hivi mimi ninavyoonekana, lakini taarifa ninayokupa ndiyo taarifa ya uhakika na taarifa ya kweli. Na unaweza ukafuatilia sasa kwenye vyanzo vingine ambavyo tutakuwa tunakutajia kuwa hiyo, unaweza ukafuatilia kwenye chanzo fulani ukaona picha zake. Asanteni sana wana IBM Channel, watu wa muhimu sana, watu wa nguvu sana kwetu. Asanteni.